Natamka matamshi haya kwa imani. Tunaachilia matamko ya imani kwenye vyumba vya mitihani ambavyo kesho ndo vitaanza kutumika kwa ajili ya wanafunzi wa form 4. Kwa jina la Yesu tunaomba kwenye milango itakayoruhusu wapite wanafunzi, tunaachilia matamko kama Mungu alivyomwambia Nabii Ezekiel kwamba tamka juu ya mifupa hii, nasi tunatamka juu ya ardhi na malango yatakayopitisha wanafunzi wa form 4 na magari yatakayotumika kuwabeba wanafunzi na barabara na njia watakazopita wanafunzi wa form 4. Tunaachilia matamko na kuzifubaisha na kuzipiga upofu kila kazi za giza na kila maandalizi ya kishetani yaliyokuwa yamejipanga kwa ajili ya kufelisha, tunayazimisha na kuiondolea hiyo nguvu yake kwa jina la Yesu. Bali tunatamka na kuiachilia nguvu iende sasa ikasimamie kikamilifu mitihani yote, wakafaulu hao wanafunzi walio katika himaya ya ufalme wa Mungu. Tunakataa uchawi kutenda kazi kwenye madarasa hayo, wala mtu muovu mwenye majini kutaka kuzinyonya akili za watakatifu. Tunakataa kama ilivyoandikwa ya kwamba watakuwa mikia, watakuwa vichwa. Nasi tunatamka kuanzia sasa na kuzifungua akili na fahamu za kukumbuka hayo maswali na majibu yake sawa na waliosoma. Malaika anayesimamia elimu, tunaachilia matamko akaweke umakini na ulinzi na kuwasimamia hao wataua watakapoingia kwenye vyumba vya mitihani. Asiweko atakayefelishwa na nguvu ya aina yoyote. Na hata hivyo tunakusihi Mungu, hata kama atakuwepo atakayekuwa amesahau yale maswali namna ya kujibu, malaika kaingilie kati, ukaguse sehemu za kumbukumbu. Tunaachilia matamko ya ufaulu. Wana wa Mungu siku zote wamepewa kushinda, wamepewa kufaulu, wamepewa kufanikiwa. Tunatamka mafanikio ya ufaulu yakaandamane na watoto wetu wanaokwenda kufanya kazi ya kufanya mitihani iliyotungwa katika baraza la mitihani, katika jina la Yesu. Tunawakamata wasaishaji, hawatasaisha tofauti ili kutoa matokeo ambayo sio yenyewe. Tunakamata vyote vifaa vinavyotumika kusaishia, tunaviweka kwenye himaya ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Tunapopiga makofi, tunabatilisha mipango ya yule mwovu inayopambanaga na mambo ya elimu za watoto wetu. Tunaachilia roho ya Mungu ikasimame kwenye kila hatua na kwenye kila eneo la elimu siku ya mitihani kesho, kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu itakayopita ya yule mwovu, iwe kwenye chakula, kwenye maji na sehemu yoyote ya mtu atakayesimamia, haitapita hapo. Tunamgeuza akawe mtumwa wa kutumikia sayo hao wanafunzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatangaza ufaulu wa viwango vya juu katika jina la Yesu. Sema amen.